Nawakaribisha wazazi mlete wanafunzi Maadili, nawakaribisha pia wanafunzi kuipenda shule ya Maadili.
Mtazamaji, hii ni B2B Online na leo tumekuleta moja kwa moja katika shule ya msingi ya Maadili.
B2B Tumia Fursa Online TV. Leo tumeitembelea shule moja ya Maadili Primary School na wao wameingia katika orodha ambayo kila shule na kila mmiliki anatamani kuingia katika historia ya mtihani wa kitaifa. Tumekutana na mkurugenzi wa Maadili Primary School atuelezee kile ambacho yeye kimempelekea shule yake kufanya vizuri.
Nashukuru kwa kweli matokeo yaliyotoka mwaka huu ni mazuri. Walimu wameandaa, wamefundisha baada ya masomo, walifundisha siku za Jumamosi.
Wazazi wengi huwa wana furaha pindi wanaposikia mtoto wao amefaulu, lakini pia kwa wamiliki na walimu wa shule husika huwa wana furaha pindi wanapoonekana katika orodha ya kitaifa. Kwako ilikuwaje baada ya kuona yale matokeo?
Nilifurahi sana.
Ulitegemea kwamba mwaka huu ungeweza kupata nafasi uliyoipata?
Sikutegemea, kwa maana sisi pia ni mara ya kwanza kuingia kwenye mtihani wa taifa. Tumepata nafasi ya 7 kiwilaya, kimkoa tukapata nafasi ya 15 kati ya shule 232 na kitaifa tukapata nafasi ya 78 kati ya shule 3000 na.
Ni moja kati ya shule ambayo imejiandaa sana na imejizatiti na walimu walijisikiaje na walipokeaje hayo matokeo?
Walipokea vizuri, walifurahi pia kwa kazi nzuri waliofanya.
Okay. Na malengo yako yalikuwaje kabla ya matokeo? Kwa sababu umesema ni ndio mara ya kwanza mmeingia kwenye mtihani wa darasa la 4. Maandalizi yalikuwaje na matarajio pia yalikuwaje kama shule?
Tuliwaandaa wanafunzi vizuri mpaka mwezi wa 9 walikuwa wameshamaliza silabasi. Tukaanza na mazoezi, majaribio, mitihani. Walifanya wakawa wanajitahidi, wanafunzi walionyesha moyo. Tulipokuwa tunaongea na wazazi wao, wengine walikuwa wanasema watoto hawalali, wanaamka mpaka saa 9 wanakuta wanajisomea. Na kweli walikuwa wanaonekana. Maana hata kwa kata walikuwa wanaonyesha nafasi nzuri. Watoto wa kwetu kwanza namba kwanza hadi 10 walikuwa wamepata nafasi kwenye kata, walionekana wote namba 1 hadi wanasema top 10. Wanafunzi wakatia moyo kuonyesha wazazi kwa baada ya kufaulu matokeo mazuri.
Kuna kitu kimoja tumejifunza ya kwamba katika shule ya Maadili Primary School kati ya walimu, wamiliki, wazazi na wanafunzi pia ndio uliopelekea mafanikio. Umeona nini baada ya matokeo ya kuelekea mtihani wa mwaka kesho, lakini pia wa darasa la 7 kwa mwaka huu?
Nimeona pia tunaweza tukaongeza juhudi zaidi, wanafunzi wakapata nafasi nzuri zaidi kuliko namba 7, wakata namba ya pili, ya kwanza hadi ya 3.
Kuna motivation yote unatoa kwa walimu?
Nimewaahidi watapata zawadi.
Asante. Huyu ni mwanamke jasiri, mmoja kati ya wanawake ambao wanaingia katika ujasiri wa kimaendeleo. Sio wale wanawake ambao wanakuwa wanavurugu tu kwenye familia zao, lakini yeye ana vurugu za kimaendeleo, na siku moja tutakuja kumsimamisha kama mama jasiri ambao wanachangia maendeleo na ongezeko la ajira katika sekta mbalimbali kupitia elimu ndani ya Arusha. Mimi naitwa AMX, hii ni B2B Online TV, Facebook kwa jina la BTB Tumia Fursa, lakini pia kwenye Instagram kwa jina la B2B Tumia Fursa, YouTube channel subscribe kwa jina la B2B Tumia Fursa.
Namshukuru Mungu kwa matokeo mazuri tuliyopata ya mwaka jana. Namshukuru Madam Sesi, namshukuru Mr. Muya kwa ushauri walioenda kutusaidia, kutuwezesha. Nashukuru pia walimu jitihada zao, nashukuru wazazi na hata wanafunzi kwa jitihada zao pia.